Mwanangu, kijiji chetu kimetawaliwa sana na uchawi. Hivyo basi, na ukabidhi pembe hili iwe ulinzi kwa maisha yako. Sawa mwanangu? Shika. Shika, usiogope. Usiogope mwanangu. Sawa? Ila naomba usitumie pembe hili vibaya. Umenielewa mwanangu?
Wewe bora. Bora. Raji gani huo mpaka saa hizi?
Shikamoo brother.
Ah, vipi? Na maji twende shambani. Ona mpaka saa hizi kweli? Oya. Bwana wewe fanya haraka muda. Ukiingia ndani ndio hivyo namna hiyo. Usisahau na kiberiti.
Shikamoo.
Eleza shida yako.
Samahani, nilikuwa namuulizia Mbawala.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi juu ya kukaa mbali na mdogo wangu? Nyingi, naona unisikie. Sasa ngoja nikufundishe adabu.
Samahani, kwani nimekosea nini mpaka unanisukumizia maneno yote hayo?
Hujui ulichokosea? Ulichokosea ni kumfuatilia ndugu yangu.
Hebu nikuulize swali. Kati ya mimi na huyo ndugu yako, nani anayemfuatilia mwenzie? Labda nikushauri jambo. Anza kwanza na huyo mdogo wako, fuatilie mimi, halafu uone kama mimi nitamfuatilia huyo ndugu yako.
Walivyo. Hivi unajua kwamba wewe hujahudhuria siku tatu nzima kwenye kikao?
Najua shoga yangu, ila mkuu alinipa kazi na sijaimaliza, ndo sababu ya kuto mimi kuhudhuria kwenye kikao.
Kwa hiyo unataka kuniambia hizo siku zote hujamaliza hiyo kazi? He! Haya. Sijui utamueleza nini mkuu.
Shoga yangu, ile kazi ni ngumu na kila ninapojaribu ninafeli. Hivyo hapa nimefika shoga yangu, naomba unisaidie kwa hili.
Ni sawa, lakini unajua ulitakiwa uombe ruhusa kwa mkuu. Ila usijali. Kwa vile ni rafiki yangu, mimi nitaenda kuongea naye ruhusa.
Sawa shoga yangu, nitashukuru.
Haya, wala usijali.
Mbawala, naomba achana na maisha yangu na wewe fanya maisha yako.
Kwa nini unasema hivi si wazuri mpenzi wangu?
Nasema hivyo kwa kuwa kaka yako hafurahii mahusiano yetu, na kanambia niache kabisa kufuatilia.
Sikiliza mpenzi wangu. Hakuna binadamu yeyote atakayeweza kuniachanisha mimi na wewe kwenye hii dunia. Sio kakaangu na hata wazazi wangu wangelikuwa hai wasingeweza kuniachanisha mimi na wewe.
Sasa unadhani penzi letu itakuwa na afya kweli? Hali ya kuwa kaka yako hana mahusiano mazuri na mimi. Wewe huoni kama ni tatizo hili?
Sikiliza mpenzi wangu, niko tayari nihame pale nyumbani na nikaishi sehemu yoyote ile, ila sio kukupoteza wewe. Wewe ndo mwanamke pekee ambaye umeziteka hisia zangu, na kama kukupenda wewe ni kosa, basi niko tayari nifungwe gereza la aina yoyote. Tafadhali naomba usiniache.
Usijali, siwezi kukuacha mbawala wangu.
Eti?
Mai, unajua si wazuri naye ni moja kati ya wachawi katika kijiji.
Asnati, wanasema kweli?
Ndio nakwambia hivyo, na tena anafanya mambo yake kwa siri, sio kama wachawi wengine wanavyojionyesha.
Hai. Au umejuaje? Au ndo mpo wote kwenye kiinge cha uchawi?
Aka mimi kaka yake Mbawala ndo kaniambia, na tena akasema kwamba sijui anatumia haya manguvu yake na mauchawi yake ilikuwa na nani na Mbawala.
Acheni kumzungumzia vibaya mpenzi wangu. Nyinyi mnazungumzia uchawi, nyinyi mnajua uchawi nyinyi. Uchawi upoje? Alafu msichokijua, mimi ndo nampenda, tena nampenda kutoka moyoni. Hata kama mkizungumza vipi, haiwezi kuharibu kitu chochote kile.
Aka, mimi hata sijasema, Asnati ndo kasema.
Mimi kakako ndo kaniambia.
Sasa sikilizeni. Leo iwe mwanzo na mwisho kumzungumzia vibaya mpenzi wangu. Nikisikia siku nyingine mnazungumzia vibaya, mtanijua mimi ni nani.
Alafu shoga yangu, acha kuzungumza mambo ambayo una uhakika nayo. Haya.
Kaka, hivi si wazuri amekukosea nini mpaka unamchukia vile?
Tatizo bwana mdogo, hujui tu kwa nini mimi sitaki uwe na mahusiano na yule binti. Endapo ungejua kwamba kwa nini sitaki uwe na mahusiano na yule binti, ungesikiliza maneno yangu.
Ndio nataka nijue.
Bwana mdogo, yule binti na familia yake sio watu wazuri.
Sio wazuri kivipi?
Yule binti na familia yake ni wachawi. Unielewa?
Yaani unajua matatizo ya kijiji hichi, na ndio maana hakina maendeleo. Watu mnapenda sana kuamini uchawi kila utakapopita. Uchawi, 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 uchawi. Huo uchawi unafananiaje?
Siku ambayo utakuja kuyaamini maneno yangu utanikumbuka.
Sasa sikiliza. Si wazuri, mimi nampenda na simuachi. Na ndo atakie kuwa mke wangu hapo baadaye. Uongee nini nini? Watu kila siku, ndio maana kijiji hakina maendeleo hiki. Wewe fanya mambo yako, fanya mambo yako yote, ila mimi siwezi kumwacha si wazuri kwa mambo ya kipuuzi kama hayo.
Wandeme,
Ndio mkuu.
kazi yangu umeikamilisha?
Nimeifanya na nimeshaikamilisha mkuu.
Sawa.
Wewe vipi?
Ndiyo, lakini
Lakini nini?
samani mshirika, sijafanikisha. Mshirika, hiyo kazi unapaswa unipe mimi, kwa kuwa amini kama uchawi upo, mimi nina njia ya kuwatenganisha kabisa.
Sawa. Ifanye hiyo kazi, lakini sitaki kumzuru mdogo wangu.
Imeisha hiyo.
Jitokeze. Acha kujificha. Ehe, shida yako nini?
Nimetumwa na mkuu wetu kwamba nikuletee ujumbe. Anasema hivi, kaa mbali na mdogo wake.
Sawa, ujumbe nimeupata. Acha na mimi nikupe wa kwangu, ukampelekee huyo aliyekutuma. Nenda kamwambie hivi, asivuke maji kwa kutegemea jiwe lililokuwa kati. Mengine huwa si mawe, bali huwa ni sponge. Atazama. Unaweza kwenda.
Ah, ila mwanangu, safari hii mahindi yako bei juu.
Ah, kawaida. Hivi kilo imefika shilingi ngapi sasa?
500.
Ah, kawaida, maana mwaka jana yalikuwa bei ndogo sana. Mbawala. Mbawala. Mbawala.
Niambie.
Shida nini? Mbona inaonekana huko kwenye mawazo sana?
Kiukweli siko sawa. Yaani hadi kichwa changu naona kama sio cha kwangu vile.
Hebu jaribu kunishirikisha, wenda nikakusaidia.
Ni kuhusiana na kakaangu. Nashangaa kwa nini hapendi niwe kwenye mahusiano na Siwazuri.
Je, ulijaribu kumuuliza kakako mpaka kwa nini akatae?
Nishamuuliza. Ila sababu ambazo ananipa bado anaamini sana imani za kishirikina. Anadai kwamba familia yake na Siwazuri sio familia mzuri, ni wachawi.
Jaribu kumsikiliza kakako, huenda anachosema yuko sahihi.
Una maana gani kuongea hivi? Au nyinyi mko njia moja na kakaangu? Yaani imekuwa sababu mimi kuwaamini nyinyi, kuwapa siri zangu ambazo zinanisumbua kwenye kichwa changu.
Hapana. Tatizo lako wewe umejawa na ubishi. Maana wahenga walinena, lisemwalo lipo, kama alipo linakuja. Na hili litakuwa na ukweli, maana ile familia hakuna mtu asiyejua.
Nilijua naongea na watu wa maana, kumbe wote ni wale wale.
Kwani vipi?
Shinga, mbona niko hivi?
Usijali mpenzi wangu. Hivyo ni vitu vidogo tu.
Vitu vidogo kwa hivi?
Tafuna.
Nimempa adhabu ndogo ili kumfundisha adabu.
Umempa adhabu gani? Na unakumbuka nilikwambia usimdhuru?
Hapana, sijamdhuru, ila nitaka nimfundishe adabu ili ajue sisi tupo na tunaweza kumfanya chochote na muda wowote. Nimemuua nguvu za kiume, ila akitoka hapo atakuwa sawa.
Ah, sawa.
Wewe si wazuri. Uliyajuaje?
Acha haraka. Siku ikifika basi utajua tu.
Au yanayozungumzwa ni ya kweli?
Yanayozungumzwa ni yapi hayo?
Wewe ni mchawi?
Kwa hiyo wewe umeamini?
Hapana. Ndio maana nimekuuliza mpenzi wangu.
Usijali. Ipo siku nitakwambia kila kitu na utanijua mimi ni nani. Hebu tulale.
Pawala. Mambo
Poa, mambo.
safi. Nina jambo nahitaji kuzungumza na wewe kama utojali.
Unaweza kuzungumza.
Wewe si hauamini kama uchawi upo? Nahitaji kukuonesha leo kuwa uchawi upo. Je, upo tayari?
Sawa, nionyeshe.
Sawa, basi usiku nitakuja nikuchukue nikakuonesha ili ujue kuwa uchawi.
Hivi umeshaamini yule mwanamke wako ni mchawi?
Uchawi wake nini?
Jana ulipokuwa nao kilitokea nini? Baada ya kutokea hicho kitu alifanya nini? Na ndio ujue kwamba yule mwanamke ni mchawi.
Wewe umejuaje hayo?
Mimi nilienda kwa mtaalamu, ndio ameniambia hayo yote, na nilienda kwa mtaalamu kwa ajili ya kukulinda wewe na matatizo. Sawa? Yule binti anakutumia wewe, anataka kukutumia wewe katika mambo yake, anataka kutoa kikola ili awe mkubwa wa wachawi. Fikiria, chukua hatua.
Hapana, sio kweli.
Kanyama kanga kanyama, nandiliko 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 kanyama kanga kanyama, kanyama kanga kanyama, nandiliko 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 kanyama kanga kanyama. Tulia, wala usipige kelele.
Wewe umeingiaje hapa?
Tulia, nimekufuata ili ukashuhudia wachawi. Wewe si waumini kama uchawi huko. Lete mkono, funga macho yako.
Nandiliko kanyama kanga kanyama, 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 nandiliko kanyama kanga nandiliko kanyama nandiliko.
Umemwona yule mwanamke unayempenda? Tulia hapo, huwezi kufanya chochote.
Sasa nadhani kazi imekwisha. Sasa tunaweza kwenda.
Ndiyo mkuu.
Vipi mpenzi? Mbona unaonekana ni mwenye hasira?
Acha kuniita mpenzi wako. Mwanga mkubwa wewe. Siku zote nagombana na kaka yangu kisa wewe. Kumbe mimi nilikuwa ni mjinga sana eh? Alafu nakuuliza, wewe na kaka yangu mna shida gani? Hauniambii chochote kile. Kumbe wewe ni mchawi eh?
Hivi unajua bado sijakuelewa nini unamaanisha.
Hebu fafanua niweze kukuelewa.
Jana nimekuona kwa macho yangu mawili haya ya nyama. Wewe na wenzio mkiwa kwenye kikao chenu mnafanya mambo yenu ya kichawi.
Mbawala, umeniona mimi kwenye kikao cha wachawi?
Acha kujifanya kushangaa wewe. Sasa sikiliza. Nimekuja hapa kukupa taarifa hii. Kuanzia sasa, popote utakaponiona mimi na wewe, usiniambie chochote kuhusiana na masuala ya mapenzi.
Hapana Mbawala, naomba unipe nafasi niweze kukuelezea.
Huna kitu chochote cha kuniambia nikakuelewa. Mwanga mkubwa wewe.
Mshirika, sasa tumepata kitu cha kuwagombanisha.
Sawa. Mmefanya kazi nzuri kama ndio hivyo.
Sasa palipobakia tumekuachia wewe kufanya kazi yako.
Sawa. Hilo halina shida.
Mimi wacha niende, nina majukumu mengine nyumbani, lakini usiku lazima tukutane kilingeni.
Sawa. Wewe bwana ulikuwa unasema kwamba unataka kuzungumza na mimi lakini naona kimya mpaka vipi, kuna jambo lolote? Maana hujaniambia.
Kaka, naomba unisamehe kwa sababu sikutaka kukuelewa mapema kuhusiana na yule binti, ila kwa sasa nimeshaamini.
Vipi, umeamini kwamba uchawi upo? Mimi nimekusamehe. Na najua kwa sababu ulikuwa hujui ukubwa wa dunia upoje. Lakini vipi, upo tayari nikutafutie mchumba mwenye maadili?
Sawa kaka, mimi sina kipingamizi kwa hiyo.
Binti, nilikwambia mapema upasi kushindana na watu waliokuzidi umri. Nafikiri umeona matokeo ya kile nilichokuambia.
Hongera sana, kwani unaweza furahi sana kwa muda huu.
Maana furaha yako ni ya muda mfupi sana. Yaani furaha yako ni sawa na mtu maskini, furaha yake huwa haidumu milele. Halafu hicho ulichokipanga juu ya ndugu yako hakitatimia milele abadan asilan.
Hivi unajivunia nini wewe binti? Eti hapa palipofikia panatosha. Nitakuonyesha mimi nani. Yaani nashindwa kuelewa kabisa.
Unashindwa kuelewa juu ya nini mshirika?
Nimekutana na yule binti jiani, lakini anaonekana kujiamini sana. Sijajua ni kitu gani au mtu gani anampa kiburi na jeuri.
Mshirika, ili sikuumize kichwa, mimi nitamfuatilia na nitamkomesha. Tumewashinda watu wazima, sembuse yule mtoto.
Sawa, wewe lishughulikie kipindi hicho, na mimi naendelea kumweka kwenye target Bwana Mbawala aweze kuhudhuria kikao cha mwisho wa mwaka.
Limeisha hilo.
Sawa, wacha tuone.
Naomba msaada kutoka kwako.
Msaada gani?
Naomba unisaidie nguvu za kuweza kumkomboa mpenzi wangu katika hili, na pia niweze kusaidia kijiji kutokana na wachawi.
Sawa, umepata.
Umeshapata nguvu sasa, unaweza kwenda kumsaidia mpenzi wako.
Sawa. Asante.
Odi. Wenyewe.
Habari yako?
Salama. Mambo?
Poa. Vipi, naweza kukusaidia mrembo?
Ndio, mimi ni mgeni wako. Kuna mazungumzo nahitaji kuzungumza na wewe, lakini naona hapa sio sehemu sahihi ya mazungumzo.
Ni mazungumzo yapi ambayo hatuwezi kuzungumza tukiwa hapa?
Wala usijali, hiyo ni kwa faida yako, ila ningeomba tutafute sehemu nzuri ili tuweze kuzungumza. Haya, mimi naenda.
Vipi? Mbona umekaza macho nini?
Namshangaa binti yule pale.
Wewe
Kuna maneno ameniambia afu sijamuelewa.
binti gani? Mbona hakuna?
Mbawala, mbona unanipita tu? Haujaniona au ndo mambo yamekuzidia hadi huoni mbele?
Mbona nimepita hapa na sijakuona?
Nafikiri hapa ndo sehemu sahihi ya kuzungumza. Vipi, unaweza kunisikiliza? Sawa, tunaweza. Najua itakuwa ngumu sana kuniamini kwa hiki nitakachokisema. Kwa kusema ukweli, kakaako ni mchawi.
Hainiingia akilini. Kakaangu mimi ni mchawi? Wewe dada umetumwa nini wewe?
Mimi sijatumwa, ila huo ndio ukweli ambao nakwambia. Kakaako anapanga njama ya kukuingiza wewe kwenye uchawi. Na hata ile juzi ilivyokuja kuchukuliwa, yule kaka ambaye alikuja kukuchukua ni mmoja wa wachawi ambao alitumwa na kakaako. Na kama uamini, angalia hapo.
Nandiliko Kanyama kanga kanyama. Nandiliko Kanyama.
Na hata si wazuri, sio mchawi. Ile ni njama ambayo alipanga kakaako, kwa sababu Kaka yako anataka kuingiza wewe kwenye chama cha uchawi ili mradi wewe uachane na nani na Siwazuri.
Unanisaidiaje hilo dadangu?
Mimi nitakusaidia na nitakomesha hizi tabia katika hiki kijiji chetu. Kwa hilo ondoa shaka. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu.
Sasa unawezaje kupambana na watu ambao wanaweza kujibadili kutoka kwenye sura moja na kuja kwenye sura nyingine, hali ya kuwa wao hawapo hapo?
Kama naweza nikakuonyesha aliyakuwa kakako yupo kwenye kikao ingali tuko hapa, nitashindwa kukomesha hiyo tabia? Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu, wala hata usijali. Wewe tulia. Si umenielewa? Yaani ondoa hofu kabisa, mimi nitakusaidia na hiyo kazi leo hii hii naianza, wala haifiki hata kesho. Haya, sawa.
Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe sana mdogo wangu. Mimi ndo niliwaua wazazi wetu ili niwe mkuu wa wachawi hapa kijijini.
Sasa sikiliza, kuanzia leo hesabia hauna ndugu kama mimi. Umewaua wazazi wetu kwa ajili ya mambo yako ya kipuuzi. Umepata faida gani sasa?
Nisamehe mdogo wangu. Nisamehe.